Asante. Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, wajumbe wenzangu ambao mko hapa, waumini ambao wamekuja leo kwa sababu ya kusherehekea 13 years tangu 11 years tangu hili kanisa lianze hapa kwetu Kisii. Siku ya leo hata mimi niko na furaha sana na kuambia congratulations Pastor Morwabe, asante sana kwa kazi mzuri ambao umefanyia watu wetu hapa Kisii, na pia ile kazi ambao umefanya na imeenea katika ulimwengu kote. Leo hii tuko na furaha na kusherekea na wewe na pia kukuambia asanti kwa sababu ya network mzuri ambao uko nayo. Leo president wetu amekuja hapa kwa sababu ya urafiki wako. Huyu Morwabe wakati alikuwa ameanza kazi yake aliishi katika nyumba yangu. Hata nilimuona nikaona huyu lazima ataenda mbali na hii kazi yake ataifanya vizuri. Asante sana kwa hiyo kazi, na Mungu aendelee kubariki kanisa, iendelee kukua, kwa sababu tunajua hata sisi mahali tunataka kwenda sisi sote ni mbinguni, na tunahitaji watu ambao wako faithful na wanafanya kazi mzuri ile ambayo imefanyika na tumeiona siku ya leo. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, mimi kama Mama County wa Nyamira nataka nikushukuru sana kwa sababu tumeona ile kazi umefanya, hasa ile kazi umetufanyia hapo Nyamira ya kutupatia university. Nikuambie kwa ukweli, watu wetu wamefurahia na wamesema next year wanakungoja hapo kuona vile unafungulia watoto wetu waanze kusoma. Kwa hivyo ujue ya kwamba kuna watu hapa Kisii na wamama ambao wanakupenda na tunakuhitaji ukuje hapo kwetu, na tunaendelea kukuombea, na tunajua vile Morwabe alitabiri akasema ya kwamba 2032 ndio utatuonyesha tutaenda mahali gani. Asante, sitaki kuongea mengi, mnajua leo ni siku ya Sabato na mimi ni deacon Nicones wa kanisa langu, hatuongei siasa sana. Mungu awabariki, abariki president wetu, akienda ajue wa Kisii tunamhitaji. Asante sana.
Asante sana mama wetu wa kaunti ya Nyamira. Sasa.